Na hapa alipo Nyeri pia vile vile Martin Munene yupo na maafisa wa polisi ambao ndio wanaendesha na kusimamia shughuli nzima ya kusajili ndugu zetu makurutu tayari kwenda kutumikia taifa letu la Kenya. Martin Munene, kwanza, idadi ni ya kuridhisha watu waliojitokeza? Jinsia ya kike ambao mara nyingi idadi yao ni ndogo, safari hii imekuwa ya kuridhisha, na maafisa wa polisi wanasemaje, hususan madai kwamba kuna mapendeleo na hongo wakati mwingine?
Naam, niseme kwamba kama unavyosema, mara nyingi huwa tunaona idadi ya watu ambao wanajitokeza kuja kutafuta nafasi ya kutumikia nchi yao huwa wengi, lakini hii leo niseme kwamba kwa idadi ya wale ambao wamefika wa kike na wa kiume iko chini, na hata maafisa ambao wanaendesha shughuli hii wamekuwa wakijiuliza labda shughuli ama shida ni nini, na niseme kwamba tayari shughuli ya kutafuta makurutu ambao watajiunga na kikosi cha maafisa wa usalama tayari imeanza. Tumeweza kuona vijana wakiweza kukimbia na sasa kina dada wanajitayarisha ili pia wao waweze kukimbia katika uwanja huu ili wale ambao ni bora waweze kupata nafasi ile. Na nataka tuweze kuzungumza na mtu ambaye anaongoza shughuli hii aweze kutueleza hali ikoje na labda ni nini ambacho wanakitafuta. Karibu sana, na nakuomba ujitambulishe na utueleze labda kutoka wakati ulipofika hapa hali imekuwaje, idadi ya watu ambao wamejitokeza inaridhisha au la?
Kwa hakika kwa majina naitwa Ahmed Mohamed, mimi ndio chairman ya recruiting officers hapa Nyeri Central. Tunafanya katika hii stadium ya Ruringu, na kwa kweli tulikuwa natarajia vijana wengi wao wamekuja ndio ili wajisajili katika hii kazi ya polisi, na ikawa kwamba kutokeza kwao wamekuwa ni wachache sana. So mpaka hata sisi tunashangaa ni nini inaendelea, vijana wamekataa kujiunga na kikosi ya polisi ama kuna bugdha ingine ambaye pengine wanajaribu kutoroka. Kwa kifupi, matokeo ya wale watu ambaye wale wanafunzi ama vijana ambayo wamekuja kujisajili wamekuwa wachache sana mwaka huu.
Naam. Na labda hali ya vijana ambao wameweza kufika hapa wakoje? Tumeweza kuona vijana wakikimbia, labda wako sawa ama una maoni gani kuhusu hali ya vijana hawa?
Vijana wako sawa, wale wachache ambayo wamekuja tumewakagua vilivyo, tumewaangalia hata kimwili na nini, ndio unaona ya kwamba safari hii tulikuwa tumewaambia kwamba wakimbie, ndio ili at least hadi mwili changamuke kidogo, tuwapeleke for matibabu ya medical check up, ndio tujue ya kwamba pengine kama mtu ako na ugonjwa ndani, lakini vile tumewaangalia physically wako sawa kabisa, na wale wachache ambao watachaguliwa na Mungu atawaandikia watachaguliwa na waende hii kazi.
Naam. Labda utatueleza ni wangapi ambao labda wa kiume na wa kike mtaweza kuweza kusajili hii leo, na pia ni masuala gani ambayo mnaangazia mkiweza kuchagua ama kuchagua ni nani ambaye ataweza kufaulu ama kuzulu?
Kwanza wale applicants ambayo wamekuja ndio ili wajisajili ni lazima wawe mwana Kenya, mwananchi ya Kenya, ni lazima awe kati ya miaka 18 na 28, ni lazima awe na kipande, national ID card, ni lazima ya kwamba hajawahi kufanya makosa yote ambapo yani vidole vyake vimechukuliwa kwa idara ya polisi ndio imemfikisha pengine kotini ama amefungwa ama amekuwa reprimanded ama kitu kama hiyo. Na dalili ya wale wasichana ambao wanachukuliwa ni wachache sana. Kwa jumla tunachukua watu 9 na msichana ni mmoja peke yake kwa sasa.
Ama labda niulize tu, labda kwa nini wanaume wanane na msichana mmoja?
Hiyo ni mpangilio ambayo imepangwa kule kutoka headquarters yetu kule Jogoo House.
Naam.
Na ni hivyo ndo tunaifuata. Ile tabulation tumepatiwa ndo vile tutafuata.
Naam. Na nikikuachilia, kuna mara tunaona labda kuna watu ambao miaka imepita, pia watu labda wamesoma sana, kuna watu mbalimbali ambao huweza kujifikisha kujaribu kupata nafasi hiyo. Labda hii leo umeweza kupata watu ambao mbali tu na vijana wa kawaida ambao labda wanataka kupata nafasi ya kazi.
Wote wamekuwa katika kiwango ya miaka 18 na 28.
Naam.
So far hatujapata ule mtu ambaye ni zaidi ya 28.
Naam.
Kwa hivyo bado ni vijana. Kwa kiwango ya masomo ni ya kwamba kama ako na degree ya university, ni bachelor of degree, tunawaruhusu mpaka miaka 30.
Naam.
Hapo ndipo wataungana na wale maofisa wengine ambao wamechukuliwa, wakienda katika ile mafunzo yao ya kikazi upande ya training zao, hapo ndo pengine yani anaweza kufaulu ule mtu ambaye ako na degree na kitu kama baadaye aweze kuwa promoted.
Naam.
Yeah.
Naam, asante. Ni swala ambalo tutaendelea kufuata, lakini kama unavyoona baadhi ya vijana ambao tayari wamefika wameweza kukimbia na sasa wanangoja kuweza kukaguliwa hali yao ya afya ili waendelee kwa shughuli ambayo itafuata. Kando na vijana hao utaona kina dada ambao bado wanaendelea kupokea mawaidha ya jinsi watakavyo endelea ama kufanya shughuli za hii leo, na inatarajiwa kwamba kwa muda wote kutoka sasa akina dada hawa wataingia kwa uwanja na pia wao waweze kukimbia ili pia wao waweze kuchangamka, na kama tulivyoelezwa kuna baadhi ama kuna masuala ambayo yanaangaziwa ikiwemo umri, ikiwemo hali ya afya, kadhalika hali ya masomo, na ambao wataweza kufuzu, na tunaambiwa ni watu takriban 9 hivi, basi wale wataweza kupata nafasi ya kujiunga na maafisa wa usalama. Na niseme kwamba nimeona vitengo mbalimbali katika Kenya Police ama ile Kenya Police Service wakiwa hapa, DCI na kadhalika, na tunafahamishwa kwamba kazi hii inaendeshwa kwa ujumla na maafisa kutoka vitengo mbalimbali chini ya Kenya Police Service. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.